Leo hii kwa nafasi niliyoipata ya kuona utekelezaji wa mradi huu ni mradi wa kimkakati. Mkakati wa serikali ni kuongeza kiwango cha umeme kinachozalishwa kwenye vyanzo ili kuwezesha Watanzania kupata umeme mwingi na kwa gharama nafuu. Tunayo miradi hii mikubwa ambayo tumeamua kuitekeleza, na serikali imeamua kujenga mahusiano na balozi mbalimbali, kwa maana na nchi mbalimbali zinazo uwezo wa kuwekeza kwenye umeme hapa nchini, na kupitia mahusiano hayo tumeanza kuona tija. Moja kati ya nchi ambayo tumeamua kushirikiana kwa karibu ni Japan, na naibu mwakilishi wa balozi yuko hapa, na wiki ijayo nitakutana na balozi wa Japani kuzungumza zaidi juu ya mradi huu wa Kinyerezi unaoendeshwa na kampuni ya Sumitomo kutoka Japani kwa lengo la kuendelea kuboresha ujenzi na kuona kama kuna fursa nyingine zaidi. Kwa nini tunaongeza umeme nchini? Kwanza tunataka umeme huu sasa kwa idadi ambayo tunahitaji lazima ufike mpaka kijijini kwa wananchi. Mkakati wa kuanzisha ile agency yetu ya REA, maana yake yenyewe sasa ihakikishe kila kijiji nchini na kila mwananchi anapata umeme wa kutosha kule kijijini aliko. Napenda pia nitumie nafasi hii kuipongeza sana REA kwa kazi kubwa ambayo inafanywa, kwa sababu tayari ufikishaji wa umeme vijijini tumeanza kutekeleza kwa awamu ya kwanza na baadaye tukaongeza awamu ya pili ambayo sasa inaendelea na awamu ya tatu ambayo itaanza siku zijazo, siku chache zijazo. Na taarifa nilionazo kwamba tayari wakandarasi wameshapatikana na kila mmoja anakwenda kwenye wilaya, kwa maana eneo la kazi, kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye ngazi ya kijiji. Na ili kuwawezesha wananchi kupata umeme kwa wakati, tumewapunguzia pia hata gharama pale ambako tumeondoa gharama za ununuzi wa nguzo, gharama za ulipaji wa malipo kwa TANESCO ya kulipa fomu na vitu vingine. Mwananchi anatakiwa kulipia tu shilingi 27,000 ili apelekewe umeme kwenye nyumba yake. Kwa REA mmefanya kazi mzuri, tunawapongeza sana, muendelee vizuri kwa utaratibu huu. Tunaamini kazi hii inafanywa kwa pamoja na shirika la TANESCO ambalo mkurugenzi wetu Bwana Mwinuka anaendelea kuliongoza vizuri na kusimamia vizuri ili kuhakikisha kwamba usambazaji wa umeme sasa unafanywa na TANESCO kwenye maeneo ya vijiji. Kwa hiyo TANESCO iendelee kusambaza umeme baada ya kuwa wananchi wamelipa, na tuendelee kuhakikisha tunapeleka umeme mpaka kwenye vijiji ambavyo viko mbali na maeneo hayo. Natambua mkakati wenu kwa vijiji vile vilivyo mbali sana na line ya umeme na vitongoji vikubwa vilivyo mbali kabisa na maeneo ya gridi, kuwapelekea sola ili kila mmoja kuhakikisha kwamba anapata umeme mahali hapa. Tukiwa na mkakati huu, tunaenda sambamba na mkakati wa kukaribisha wawekezaji wanaounga mkono serikali yetu kwenye mkakati wetu wa viwanda, kwamba tunataka tupate umeme wa kutosha ili wawekezaji wa viwanda na wawekezaji wowote wanaohitaji umeme wawe na umeme wa kutosha kadiri ya mahitaji ya kiwanda hicho, ili sasa wito wetu wa uwekezaji nchini uweze kufanikiwa, wito wetu wa ujenzi wa viwanda vya ukubwa tofauti uweze kufanikiwa kwa kuwapelekea umeme ambao pia utakuwa wa gharama nafuu, lakini pia umeme mwingi wa kutosha kiasi cha kwamba kila kampuni inaweza kupanua wigo wa kiwanda na uzalishaji wake kwa kutumia umeme ambao tunao. Hii ndio kwa sababu imetulazimu tuwe na miradi mikubwa ya umeme. Moja kati ya mradi mkubwa wa umeme ni huu wa Kinyerezi kwa awamu. Awamu ya kwanza, ya pili, tutakuwa na awamu ya tatu na awamu ya nne, ili tujenge mitambo mikubwa itakayotuwezesha kuzalisha umeme unaokwenda kuingiza kwenye gridi yetu na uweze kusambaa kote nchini. Awamu hii ya Kinyerezi nimeipitia leo, nimepita awamu ya pili ambayo ndio inatekelezwa. Kwa taarifa ambazo nimezipata nimefarijika sana kwamba sasa tumefikia 66% na umeme huu malengo yetu mpaka mwakani mwezi wa 8 Tuwe tumefikia malengo ya 100%, na kwa muda ambao sasa tumefikia na asilimia tuliyoifikia, nina matumaini kwamba tutafikia asilimia ambayo tunaitaka kwa mwezi huu wa 8 mwakani. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza sana mkandarasi Sumitomo na watumishi wote ambao pia mko site kuendelea kutekeleza mradi huu. Lakini wapongeze sana wasimamizi, meneja wa mradi, wakurugenzi waandamizi wa kisekta ambao pia mko hapa kila siku kuhakikisha kwamba kampuni yetu ya Sumitomo ambayo inaendelea kutekeleza mradi huu inafanya kazi katika mazingira rahisi kupitia usimamizi wenu. Hongera sana pia. Kazi hii mnaoifanya serikali tunaitambua, na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuja leo, nimekuja mie na hata makamu wa rais naye pia atapata nafasi ya kuja kuona kazi hii, kwa sababu ni mradi ambao sisi tumeuwekea malengo mahususi ya kwamba lazima tufikie uwekezaji huu ili tuweze kuzalisha megawatt ambazo tunazihitaji ili tuweze kupeleka kwenye maeneo yote ya viwandani na vijijini, kwa maana majumbani, Watanzania waweze kutumia. Mradi huu wa awamu ya pili ambao uko hapa, kwa maelezo ninayoyapata, sisi ndio tutakuwa na teknolojia ya kwanza kutumia hata lile joto kuweza kuzalisha tena umeme. Teknolojia inayozungumzwa kwamba hakuna tena nchi kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati ambao wameingia kwenye teknolojia hii. Ni vyema tukajipongeza, lakini tuitumie teknolojia hiyo katika kuzalisha umeme zaidi. Kwa hatua iliyofikiwa ni mzuri, mashine zote ziko nchini na kazi inaendelea, nimeona. Niwapongeze sana kampuni na watumishi ambao pia mko hapo mnaendelea na kazi hii. Moja kati ya jambo ambalo limenifurahisha leo ni kukuta na kupata taarifa kwamba eneo kubwa hili watumishi wengi ni Watanzania ambao pia sasa wanajifunza namna ya kufanya kazi hizi za kwetu hapa ndani. Na jambo hili ndio ambalo tulikuwa tunalilia sana Watanzania. Makampuni yaje, Watanzania nao washiriki katika kufanya kazi ili tuweze kukamilisha ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kila Mtanzania, kila anapolala na kuamka aamke akiwa anajua kwamba kwenda kufanya kazi, na kazi ile lazima ihakikishe kwamba ni kazi ambayo kweli inaleta tija kwake yeye na kwa taifa. Na hii ni kukamilisha ile kauli mbiu yake ya hapa kazi ambayo inamtaka kila Mtanzania wakati wote athamini zaidi kufanya kazi itakayomletea tija badala ya kuwa tunakaa kwenye vijiwe bila kazi.